Yes, moja kati ya jambo la heri sana leo ni kukutana na Baba Chilaka, kijana ambaye amefanikiwa kutimiza ndoto zake nyingi sana tangu kuzaliwa kwake mpaka leo. Hivyo Baba Chilaka, mpaka leo sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe hapa, umeshatimiza ndoto ngapi mpaka sasa hivi? Umeshazihesabu?
Aisee, ndoto sijazihesabu lakini ni nyingi sana. Yaani robo ya ndoto zangu ndo nimeshatimiza.
Ukizihesabu kama ni ngapi hivi zinafika?
Nikizihesabu zinafika kama 30 hivi. Yaani kabisa, bado kabisa ni ndoto bado ziko nyingi.
Ndoto 30.
Yaani imefika robo ya ndoto zangu. Na moja ndoto yangu kubwa sana ni kupanda ndege.
Kama ndege?
Ndege tayari nishapanda, nashukuru Mwenyezi Mungu ndoto hiyo nimeshaitimiza tayari.
Sawa. Wakati unatoka kusini na unakuja Dar es Salaam sasa kutimiza ndoto zako, kitu gani kilikuwa kigumu zaidi katika kutimiza ndoto zako?
Kitu kigumu zaidi sana ilikuwa kuyafikia maeneo kwa uharaka, kwa sababu nilikuwa natumia pesa na pesa ilikuwa ndogo sana. Na pia nilikuja na hesabu ndogo sana ya pesa. Kumbe huku Dar es Salaam kila sehemu unapokwenda nijua kama kwetu Masasi tu unatembea kwa mguu. Huku unataka upande daladala, saa nyingine upande bodaboda, location zingine inabidi mtu mpoze. Kwa hiyo ndio hizo changamoto ambazo nilikuwa nimekutana nazo.
Na kwenye kupooza hapo, wewe ni content creator pia, si ndio? Na ndio maana umehudhuria katika tukio la leo. Sasa kwenye kupooza ilikuwa ni ngumu kiasi gani pia au kirahisi kiasi gani wewe pia kupata baadhi ya maeneo ili kushoot, kwa sababu kuna maeneo mengine inaonekana kabisa kwamba huwezi kutumia kamera, hata simu pia zinakatazwa. Kwako wewe changamoto hii ulikuwa unaitatua vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kushuti zile video ambazo zimeenda viral na natimiza ndoto bwana na baya huyo, natimiza ndoto na shuti, yani sehemu zile ngumu zile kwangu sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu ananyosha zimekuwa nyepesi.
Kama sehemu gani hivi ambayo ilikuwa ngumu sana?
Kwenda kushuti pale nani hapo kushuti Muhimbili hospitali. Na ilikuwa ngumu, lakini kutokana na kama unavyojua content za Baba Chilaka ni content fulani hivi ambazo ni za kuelimisha, ni watu ambao wananifuatilia, kuna maskini wenzangu kama mimi wanazifuatilia, kwa hiyo hazikuwa na madhara, wakaniruhusu nikashuti vizuri tu.
Ulimuona nani mpaka kuna mwenzio sasa hivi anatamani pia kufika pale hapo Muhimbili ashoot. Ulimuona nani sasa? Utaratibu gani ulifuata ili upate nafasi ya kushoot?
Pale kiukweli sikufuata utaratibu ambao nilifika pale nikakutana na wale wanahabari wa pale, na kwa kweli nikakuta kuna tukio pale lilikuwa linaendelea ile ST festival ambayo ilifanyika mwezi uliopita. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa pale ilikuwa ni urahisi, nikakuta wanashuti. Na
Umehudhuria tukio la ambalo limeandaliwa na Wizara ya Sanaa, Habari, Utamaduni na Michezo kupitia CRDB Benki, kutengenezaji wa maudhui pamoja na kurimiti baadhi ya vitu, kuwapa na baadhi ya naweza nikasema ni kama elimu hivi, namna gani ya kuandaa maudhui ambayo yanaweza kuwa yakatengeneza tija kwa jamii. Binafsi yako, maudhui yako umesema hapo watu wengi sana wanayapenda, lakini kitu ambacho so special leo umejifunza zaidi nje ya maudhui ambayo unatengeneza na maneno ambayo umeshai kuambiwa kuhusiana na maudhui yako unayotengeneza, kitu gani umejifunza zaidi?
kitu kikubwa ambacho nimejifunza hapa kuna ile tamasha kwamba nitapotoka hapa nitakuwa sio Baba Chilaka yule ambao wamemzoea, nitakuwa Baba Chilaka mwingine. Content zangu ni zile za utimizaji wa ndoto. Ila napenda sana kuna baadhi ya watu ndugu zangu maskini ambao wanataka watimize ndoto kama Baba Chilaka. Natamani kupita kwenye mitaa yao ili tuwe tunatimiza ndoto pamoja. Kuna watu nataka tukikutana na Baba Chilaka waseme ndoto yao ni ipi. Tunashuti video, tunapeleka viral. Kuna Watanzania pia wana huruma kama walivyonihurumia mimi Baba Chilaka nikapanda ndege, basi nao pia nataka niwasaidie kupitia mimi.
Umeshafanya mchakato labda kukutana na hao ambao wanataka kutimiza ndoto kama wewe, labda
Hapana, ndo nataka nianze hiyo safari.
unataka kuandaa chama Baba Chilaka,
Nataka niandae chama, chama cha kutimiza ndoto.
chama cha watimiza ndoto?
Najua wako wengi sana yani. Na najua wako wengi wanatamani kutimiza ndoto. Hata wewe mwenyewe una ndoto yako hapo.
Mimi ndoto yangu kubwa bwana. Ndoto yangu,
Wewe una ndoto gani?
ndoto naona mimi Morgan Kalista kukufanyia interview wewe.
Na umetimiza ndoto yako.
Umetimiza ndoto.
Jambo kubwa sana yani. Na kuna watu wanatamani kukutana na Baba Chilaka lakini nao hawajatimiza ndoto yao. Bwana Mwenyezi Mungu ndo namuomba kila siku azidi kunisimamia kwenye safari yangu, na mpaka nimefika hapa sio kwa uwezo wangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasema asante sana Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka kujua pia changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo unapokuwa unaomba msaada juu ya jambo fulani na fulani na fulani. Nataka leo tujue kabisa bana Baba Chilaka kumbe tunaona tu anatengeneza maudhui fulani, lakini kuna changamoto kubwa zaidi ambazo huwa zinamkuta. Ni zipi haswa?
Changamoto ambazo nakutana nazo kwanza kwa ndugu zangu wa Tanzania. Unajua Mtanzania unaweza kumwomba msaada kwenye kamera akakuahidi kwamba bwana Baba Chilaka nitampa simu, Baba Chilaka nitampa hiki, lakini ukishatoka nje ya kamera tu anapotea. Hizo ndio changamoto kubwa, kwa sababu Watanzania unawaaminisha Baba Chilaka nitampa simu. Kama kuna mtu ambaye anataka kunisaidia mimi, hawezi kunisaidia tena kwa sababu ushaongea.
Na mwanzo ulikuwa kweli unashoot na simu ambazo kidogo hazina quality. Sasa hivi kidogo unaona imekuwaje kwanza? Hem, tuambie hapo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na mkataba mfupi pale kwenye kampuni ya betting pale.
Au sio bwana, nikalipo pesa zangu. Kwa hiyo nashukuru kiasi kidogo nimepeleka Masasi kwa ajili ya kuandaa mashamba, kiasi kidogo nimeongezea. Kuna jamaa mmoja pale kanionea huruma, nimempa hela kidogo akaniachia simu yake. Basi sawa, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unaweka bayana kabisa kwamba kuna watu walikuahidi baadhi ya vitu ambavyo walisema watakupa kwenye kamera lakini hawakupa. Wakina nani hao?
Asiwezi kuwataja kwa majina, lakini sasa wenyewe wanajijua. Wanaahidi tutakupa kitu fulani kwenye kamera, nyuma ya kamera hawatekelezi. Kwa hiyo inakuwa unamzuia mtu riziki yake. Pengine kuna bosi anaweza akatokea kukusaidia wewe. Wewe ushaongea kwenye kamera kwamba huyu bwana nitamsaidia kitu fulani, alafu inatufikia muda hauwezi kumsaidia tena. Inakuwa sio vizuri, unaharibu riziki ya mtu.
Wewe ni mmoja kati ya ma content creator ambao kiukweli maudhui yako hayana mwingiliano kabisa na kuhamasisha ngono kabisa, kwa asilimia naweza nikasema 100. Sijaona kama kuna hicho kitu. Mimi kama mtangazaji nataka nikuulize wewe swali. Watu ambao wanatoa maudhui ambayo yanahamasisha ngono, yani 100%, unakuta asilimia labda 70 au 80 mpaka 90, hata leo kwenye vikao vimeongelewa. Binafsi yako unadhani kwamba ni kitu ambacho wao wanafanya kwa sababu ya kupata fame zaidi, au labda maudhui yao ndo yako upande huo zaidi? Wewe una lipi la kuona?
Kitu kikubwa kwamba content bwana za kuweka ngono kwa mfano, naona sana vijana wengi wa kibongo, na ndio maana content zetu za sisi wa Tanzania ziende viral kwa sababu tunaiga sana content za kizungu. Au sio bwana? Kwa mfano kama ukiamua labda kufanya content labda unaenda labda mashambani, au sio bwana? Unalima, unakuwa yani kuna content fulani unaweza kuzifanya zikaenda mbali kwa sababu wale wenzetu wazungu wa kule wanafanya hizo za kingono kama tunazofanya sisi. Na ndio maana tupate nafasi ya kwenda mbele. Lakini ukifanya content ambazo zinahusika Uafrika au Tanzania zaidi, lazima uende mbele. Kwa hiyo ninachowaambia tu kwamba wapunguze kufanya content za kingono ngono. Maana naona watoto wengi sana sasa hivi utakuta kila content creator yuko kitandani na mchumba, mara yuko hivi, mara kwa yani, wapunguze kwa kweli, wapunguze sana.
Lakini kwenye shamba hapo, wewe umetoka shamba umekuja mjini, sasa hivi unawashauri wenzio watoke mjini waende shamba. Baba Chilaka, how come? How is it?
Hamna, mimi mwenyewe na ndio nimekwambia nilipata pesa kidogo nikarudi kijijini kule. Mimi sio kama niko mjini, mimi hapa nipo mjini kwa muda tu. Ila mambo yangu hapa nimekuja kuseti mipango yangu kwa sababu naona nikija Dar es Salaam ndoto zangu zinaenda kiurahisi kuliko nikikaa kule shamba kule. Hakuna mtu ambaye anaweza kanijua. Lakini hapa ningekuwa kijijini kule sasa hivi nisingekuja makao makuu ya CRDB hapa.
Na kweli kabisa kule shamba haukuwa na ndoto ya kutimiza mpaka uje Dar es Salaam.
Ndoto ziko nyingi kule, sio hospitali ndiko nilikozaliwa. Kwa hiyo ndoto kule ziko nyingi na nishazitimiza ndoto nyingi sasa za kilimo na nini. Lakini ukae ukijua, ukizungumzia kusini kuanzia mkoa wa Lindi, Mtwara, au sio bana, Ruvuma kote huko. Hii mimi Baba Chilaka ndo kioo chao. Yaani mimi ndo kioo chao kule. Yaani ukizungumzia Baba Chilaka kusini kule, yaani umemzungumzia Baba Chilaka yani.
Kuna watu wengine maarufu wamezaliwa kusini,
Inategemea kwa sababu wapo wasanii kibao wametoka kusini kule, lakini
lakini wewe unasema wewe ni namba moja.
mimi namba moja kwa sababu mimi content zangu nyingi sana ni kuipaisha kusini. Kuna wasanii wa kuimba, kwa mfano kama ndugu yangu Harmonize, yeye kitengo chake ni cha kuimba. Aweza akaimba akaisifia kusini. Mimi ni kuongea, yani mimi ni kuongea, muongeaji wa vijana kule kusini. Na ndio maana nimetumwa na nilirudi kijijini, vijana wakaniambia tunakucha, wamenikusanyia pesa, siwezi kuongea tu. Nimechangiwa hela zaidi ya 300,000. Nenda Dar es Salaam akatimiza ndoto inayobaki, tafuta chumba nini utulie. Kwa hiyo nimechangiwa na watoto wa kusini. Baada ya kuuza mazao yao wakaniambia Baba Chilaka tunakuchangia tunakurudisha tena Dar es Salaam. Hapa ninavyokuambia, yani watu wananifuatilia, yani kusini. Ukizingua Baba Chilaka hapa, umeizingua kusini. Kuanzia Kilwa, sijui Lindi, wapi kote yani.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia salamu za D&A Television tunazipeleka pia kwa watu wa kusini. Wasalimie sana, waambie sisi tunawapenda mno.
Bwana ndugu zangu, kama mnavyoniona niko hapa nahojiwa na DNA hapa na kijana mtanashati kabisa.
DNA.
Huyu bwana akija kwetu Masasi, nitafuta mtoto wa kimakua mzuri wa kike aliyotulia, aoe kabisa. Hajaoa ndugu yangu. Bwana karibuni sana kusini. Mkifika kusini, nyi semeni tu bwana sisi tumekuja ndugu zake na Baba Chilaka. Basi, yani anaja kujitambulisha sana.
Kila kitu tunapata.
Wewe sisi tumekuja ndugu zake na Baba Chilaka. Imeisha. Wenyewe si wataona.
Tutachelewa kurudi.
Hiki cho
Tutachelewa kurudi kazini.
utajua wewe sasa, utajua wewe.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, shukuru yani. Bwana mimi nawapenda sana na bado niko Dar es Salaam, naendelea kupambana, naendelea kutimiza ndoto zangu. Jambo kubwa sana mniombee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna ndoto zingine zinakuwa kwangu ni ngumu sana. Au sio bwana? Kuna ndoto ndugu zangu nitatimiza kiurahisi, lakini kuna ndoto zingine sitoweza kutimiza kiurahisi. Hilo ndo ombi langu. Maombi yatakiwe sana. Huko Dar es Salaam kuna changamoto.
Haya, kuna changamoto sana ndugu zangu, asanteni sana na washukuru.